Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nataka leo nikufundishe kitu kitakachoweza kubadili hatima ya maisha yako. Ndoto hizi kuu tano ni kwamba Mungu amekuzingira, anakulinda ili adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Nataka nikuulize mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni mara ngapi maadui unaowajua na usiowajua wamejipanga kukuangusha? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Akasema utumie silaha ambalo ni neno la Mungu, lakini pia tumia ngao ambayo ni imani. Nataka nikwambie, unapoota ndoto hizi tano, Mungu anataka akulinde, akuzingire, akutetee na adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza kabisa ni unapoota umezingirwa na simba au na moto, lakini hauwezi ukapata madhara. Ukiona hivyo, ina maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni moto ulao, lakini pia anakwambia Yesu Kristo ni simba wa Yuda. Ina maana unachokiona pale ni Yesu mwenyewe akiwa kazini kwake, akiwa anakuzingira ili adui asiweze kushambulia. Lakini pia Roho Mtakatifu akiwa anakuzingira ili adui asipate nafasi ya kudhuru maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unapoota upo kanisani. Unapoota upo kanisani, kuota upo kanisani, upo chini ya uvuli wa Roho Mtakatifu ambaye anakuzingira ili adui asiweze kupata nguvu kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunajikuta kwamba adui anapokuja kutushambulia tunakuwa tupo kwenye mazingira ambayo anapata access. Ndio maana maandiko yanasema kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo unapoona upo kanisani, ina maana adui hawezi akapanda magugu kwenye ngano, kwani unakuwa umezingirwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndoto ya tatu, unapoota umesimama na umeshika Biblia. Umesimama na umeshika Biblia au upo unasoma Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu kwa mkono wa mwanadamu, lakini chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Kwa kitabu ambacho ni Biblia kina nguvu ya ulinzi. Ndio maana maandiko yanasema Biblia au neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili na kuharibu kila mipango ya adui. Kwa hiyo ukiwa unasoma neno, jua umezingirwa na umelindwa, ina maana adui anakuwa hana mamlaka juu ya maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unapoota umejificha na adui anakupita. Je, ulishawahi kuona upo sehemu na ni mtu alikuwa na nia mbaya, anakufuata, lesea na silaha, lesea na kitu chochote, lakini unashangaa anakupita na hawezi akakuona wala kukudhuru? Hiyo ni ishara ya ulinzi na baraka za Mungu. Ina maana Roho wa Bwana anakuwa juu yako na adui anakuwa ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya tano na ya mwisho, unapoota umenyanyuliwa au umezingirwa na Roho Mtakatifu au umenyanyuliwa au upo na njiwa, njiwa labda yuko begani mwako, au muda mwingine unaota upo na malaika wa Mungu wamekuzingira, wamekulinda kwa mapanga, au muda mwingine unaona unapaa angani sana na unawaona unawashinda watu ambao wako chini, labda ni wachawi, labda ni maadui, labda ni watu waliotaka kukuumiza, kukudhuru, kukutesa, lakini ukaona umewashinda. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, vita vyetu vipo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunajikuta tunaumia, tunahangaika, tunasumbuka, na mwisho wa mwisho tunakuja kuishi maisha ambayo si ya kwetu. Lakini leo ukigundua siri hii na ukamwomba Mungu na ukawa karibu naye, ina maana atakutetea na adui hatakuwa na nguvu na thamani kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba Mungu anataka akutetee, akuokoe, akulinde. Anza kuomba rehema, anza kufunga mfungo wa siku moja au mfungo wa masaa 24 kwa siku tatu au masaa 12 kwa siku tatu. Lakini pia hakikisha unaomba rehema kwa Mungu na kujiweka karibu na Roho Mtakatifu ili kila chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu awe upande wako.
Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.